Rashid ameyasema hayo wakati akizindua Bodi ya Afya ya Akili ya Zanzibar na kueleza kuwa takwimu zinaonyesha kuwa wagonjwa waliopewa huduma ya kufuatilia matibabu katika hospitali ya Kidongo Chekundu kwa mwaka 2017 imefikia 12,812, wakiwemo wanawake na wanaume. Amesema tatizo kubwa linalokabili hospitali hiyo ni kuwepo kwa wauguzi wachache, kwani wengi wao hawajahamasika kuendelea kuongeza taaluma ya kazi hiyo kwa sababu mbalimbali.
Vya Zanzibar hii kubwa vinakisiwa kuwa na 4,000 wenye magonjwa makubwa ya akili, 5,000 wenye magonjwa ya kifafa na 20,000 wenye maradhi ya simanzi.
Mwenyekiti wa bodi hiyo George Kazi amesema bodi yake imekusudia kuzifanyia marekebisho baadhi ya sheria ambazo zinahitaji kufanyiwa marekebisho kwa lengo la kutoa huduma bora na za uhakika kwa wagonjwa wanaofika hospitalini hapo.
Katika utekelezaji mzuri wa sheria yenyewe iliyoanzisha ambayo inashughulikia masuala haya ya afya ya akili. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mwenyekiti, ni kuahidi tu nitashirikiana na wajumbe wenzangu ambao ni watu weledi katika mambo haya. Kwa hiyo tutashirikiana nao kwa kuangalia njia gani na njia nzuri za kuweza kukushauri katika swala hili.
Wajumbe wa bodi hiyo wamesema wapo tayari kutoa mashirikiano katika kufanya kazi zao ili kuona na punguza kwa kiasi kikubwa ongezeko la wagonjwa wa akili katika hospitali hiyo. Nikiripoti Zuhura Mgeni wa ZBC.